Taharuki kubwa imeibuka katika eneo la Ubungo Mawasiliano jijini Dar es Salaam baada ya bajaji kuwaka moto katika kile kinachoelezwa kuwa ni dereva wa bajaji hiyo na askari kuvutana kutokana na dereva huyo kudaiwa kuvunja sheria za usalama barabarani.
Barabarani.
Kwa mujibu wa mashuhuda, askari huyo alikuwa akiifukuza bajaji hiyo ambapo walipofika eneo hilo dereva alishindwa kuimudu na kusababisha ipinduke upande mmoja.
Wakati dereva anaendelea kukimbia na bajaji na trafiki anaendelea kumkimbiza.
Eh, trafiki iko nyuma.
Kwa trafiki anakimbia kwa miguu, dereva anakimbia na bajaji.
Sasa sijajua trafiki alikuwa anakimbia kwa kutumia nini, lakini tunaambiwa walikuwa wanafukuzana
Hao ndio trafiki wa kwetu hao.
wa Kitanzania Tanzania.
Trafiki ya Tanzania.
Kwa hiyo ilipofika eneo ikamshinda yule dereva na kupinduka upande mmoja. Askari huyo aliwahi eneo la tukio na wakati wakiendelea kuvutana na kuinyanyua bajaji hiyo ambayo ilimwegemea dereva huyo.
Hapo trafiki akawahi kwenda kutoa msaada kumsaidia yule dereva ambaye.
Akamsaidia. Ndipo aliposababisha kuchomoa plagi kwenye bajaji hiyo na kusababisha kuzuka na kuwaka kwa moto huo.
Yaani trafiki kwanza, trafiki akawa anamkimbiza dereva wa bajaji,
Yaani ile kuvutana vutana. Alimsimamisha kusimama.
akaanza kumkimbiza. Baada ya kumkimbiza dereva amekimbia ile bajaji na ile spidi ikamshinda, tuseme hapa akaingiza mtaroni, ile bajaji ikageuka ikapinduka.
Ikamshinda. Sasa inaonekana ni
Baada ya bajaji kupinduka, trafiki akawahi tena kwenda kutoa msaada wa kumsaidia yule dereva wa ile bajaji.
msaada. Kwa hiyo ile
Baada ya kumsaidia, trafiki akafungua plug, yani akachomoa plug.
akachomoa plagi.
Tukumbuke matrafiki mara nyingi huwa kama sisi bodaboda, unajua mimi ni bodaboda. Sisi bodaboda trafiki huwaga mara nyingi wakitukuta kwenye zile engo, maana bodaboda bwana kama yani kama vile unamkimbiza ngiri. Yani mbio nyingi. Yani ukiona umemkamata basi ni bahati nasibu, lakini ukimkamata sawa ndio hapo hapo shughulika naye.
Yeah.
Kwa hiyo trafiki kawaida kimkamata nani bodaboda huwa anapenda cha kwanza kuchomoa funguo.
Funguo.
Lakini trafiki huyu yeye kwenye akaenda kuchomoa plug.
Akachomoa plagi.
Kwenye mara nyingi kwenye hizi vyombo vya moto hasa vinavyotumia mafuta, plug, beti
Vya kuogopa.
mara nyingi huwaga hatari sana. Sawa? Kwenye milipuko mingi ambayo huwa inatokea, ukifuatilia kiundani utasikia kuna mmoja alienda akachomoa beti.
Betri.
Sawa? Haya, tuliona hiyo juzi pia tulikuwa tuna story hapa ambayo Tabora kuna trafiki ambayo alikuwa ameonekanika akisogeza dumu la watu wamkingie mafuta.
Morogoro. Dumu la mafuta.
Sawa, ikaripotiwa ile trafiki akaweza kukamatwa na kusimamishwa kazi.
Amekamatwa.
Sasa sijajua na huyu naye pia wakifuatilia itakuwaje, lakini hii sio njema kwa sababu wewe sawa umemkimbiza, yani sawa, yani mtu amekupita, unaona eh?
Atatafutwa.
Umemkimbiza, umemsababishia ajali kwanza. Sawa, umeenda kumsaidia, haya, umesaidiana, mmeinua bajaji, unakuja tena unachomoa plagi na ile hali tayari ile bajaji kwa ishageuka hivi. Kwa maana bajaji ishageuka hivi, always mafuta lazima akimbilie sehemu ya plagi.
Ishageuka upande mmoja. Upande mmoja.
Kwa hiyo unapochomoa plagi, maana yake unataka uzalishe moto, na ndio hicho kilichokuja kutokea.
Hapo kwanza wote wana makosa. Sijui ushanielewa. Wote wana makosa.
Wana makosa.
Kila mtu amefanya kosa kwa wakati wake. Yaani ni utofauti wa wakati tu, lakini wote wana makosa.
Huyu amekimbia, ngoja
Tuanze na bodaboda. Bodaboda ndo ana makosa sana.
subiri sasa. Huyu si ameshakimbia?
Kwa nini akimbie?
Yeye mwenyewe ashajiona aidha ana matatizo, ana mapungufu kwenye chombo chake cha usafiri, ndio makosa hayo ambayo sasa makosa hayo angetafutwa kwa muda mwingine.
Ndo nini makosa? No, angesimama.
Ile barabara si anaitumia mara zote.
Kwa hiyo hauwezi wewe leo ukipanda daladala, hauwezi ukamwambia labda nauli imepungua, hauwezi ukamwambia konda kesho nitapanda tena gari hili, haiwezekani.
Hapa sasa
Yaani hapa mwenye makosa bajaji angesimama akasikiliza mashtaka yake yote asingetokea. Cha kwanza.
sisi hapa tutaangalia kilichotokea sasa.
Alafu pili,
Hicho cha huyu bajaji dereva kukimbia, tutawachia wao wenyewe.
sawa, lakini Sosi ni nani?
Watakifuatilia wao wenyewe.
Sosi ni nani?
Tutadili na ule mlipuko wa ile bajaji kuungua.
Sawa. Twende kwenye mlipuko Aliyesababisha traffic.
wa bajaji kuungua. Traffic kachomoa plagi
na kilichomsukuma
atajua yeye alikuwa anamkimbizia nini dereva ile bajaji.
Kilichompushi yule traffic kuchomoa plagi ni jazba. Nikisema jazba, hasira. Sijui unanielewa.
Umetokea mara.
Hasira kwa maana gani? Kaanza kumkimbiza muda. Alafu pia kampotezea muda.
Kwa nini upotezewe muda na bajaji moja na ukimbia maeneo kama umeniambia Ubungo, si ndio?
Ubungo.
Maeneo Ubungo ambao kuna vyombo vingi vya usafiri vinapita. Yaani muda wewe unautoa wapi kwanza kukimbiza bajaji moja na kuiacha ku barabara watu wengine wakaendelea kuitumia?
Yaani yule
muda huo ambao unakimbiza bajaji moja tayari huku unaruhusu sio bajaji tu mpaka na magari ambayo hayataki kupita ambayo yako salama.
Yaani yule alifanya vile, alitaka ni yake akimkamata amuonyeshe Awe fundisho mara mbili.
awe fundisho.
Yaani sio kwamba alikimbia vile kwamba lengo lake amdake alafu amuonyeshe. Yaani iwe fundisho, adhabu ziwe mara mbili.
mbili